Kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, huwa unafanyika uchaguzi wa serikali za mitaa. Leo hii mkuu wa mkoa Mheshimiwa Tobias Andengenye ametoa wito kwa wananchi, kila mmoja kuweza kujitokeza, hasa kuweza kuchagua kiongozi anayemhitaji mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024.
Nyote mnafahamu kwa mujibu wa ratiba ya matukio, siku ya leo tarehe 26 Novemba ni siku ya mwisho au tuseme tunahitimisha zoezi la kampeni kwa vyama vya siasa, zoezi ambalo lilianza tarehe 20 Novemba mwaka huu wa 2024. Ndugu zangu wanahabari, kwa mkoa wa Kigoma jumla ya vyama 17 vinashiriki kampeni hizo katika halmashauri zetu zote nane za mkoa wa Kigoma. Vyama hivyo ni Chama cha Mapinduzi, CUF, NCCR Mageuzi, Chadema, ACT Wazalendo, Demokrasia Makini, CCK, AFFP, Chauma, NRA, ADA-TADEA, ADC, TLP, UDP, AFP, NLD na DP. Nichukue nafasi hii kuwaarifu kuwa zoezi la kampeni kwa vyama hivyo vyote 17 katika mkoa wa Kigoma linaendelea vizuri na mpaka sasa hakuna changamoto zilizoripotiwa kufikia tarehe ya leo tarehe 26 Novemba ambayo ni siku ya mwisho. Nitumie fursa hii kuwatangazia wakazi wa mkoa wa Kigoma kuwa kwa mujibu wa kalenda ya matukio kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa iliyotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, siku ya kesho kwa maana tarehe 27 Novemba 2024 ni siku ya kupiga kura, na kwa sote ambao tunafuatilia kwenye vyombo vya habari, tayari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameitangaza siku hiyo ya kesho kuwa siku ya mapumziko kwa nia ya kutoa fursa kwa watu wote kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huu wa mamlaka za serikali za mitaa. Niwahakikishie kuwa maandalizi ya zoezi hilo kwa maana ya ufungaji wa kampeni, lakini pia zoezi la kupiga kura hapo kesho yamekamilika. Vifaa vinavyotakiwa katika maeneo husika vipo kwa taarifa tulizo nazo, lakini pia vituo watu wameshavijua watakapoenda kupigia kura katika maeneo yao ya vijiji, mitaa na vitongoji. Zoezi hili la kupiga kura hapo kesho kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia uchaguzi huo ni saa 2 za asubuhi na litafungwa saa 10 jioni, lakini litaendelea mpaka mtu wa mwisho aliyekuwa kwenye mstari wakati wa kufunga kwa maana ya saa 10 ataendelea kuwepo kwenye huo mstari mpaka atakapopiga kura yake. Kwa hiyo ina maana saa 12 kamili askari atakayekuwa anasimamia watu walioko pale kituoni atafunga ile zoezi kwa kusimama nyuma ya mtu wa mwisho aliyekuwepo pale kituoni saa 12 saa 10 jioni. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuwahimiza watu wote wenye sifa na ambao walijiandikisha kujitokeza kushiriki zoezi hili, kwani hali ya usalama itakuwa imeimarishwa vya kutosha ili kuhakikisha zoezi hili linatekelezwa kama ilivyopangwa. Vyombo vya habari kama nyie wote mnavyofahamu ni sehemu muhimu katika kuhakikisha uimara, umadhubuti, lakini pia umuhimu mkubwa ambao unahusianishwa na zoezi hili la uchaguzi. Kwa hiyo nitoe wito kwenu kuhakikisha mnatumia vyombo vyenu kuhamasisha ili kila mwenye sifa ajitokeze katika kituo alichojiandikisha Ili aweze kushiriki haki yake hii ya kuchagua viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa. Aidha, nirudie kuwahakikishia viongozi wa vyama vyote vitakavyoshiriki uchaguzi pamoja na wapiga kura kuwa zoezi litaendeshwa kwa usalama na amani, kwani serikali ya mkoa imejipanga kuhakikisha zoezi linakamilika kama lilivyopangwa. Mwisho, nitoe wito kwa wadau wote wa uchaguzi kuhakikisha wanazingatia sheria, kanuni na taratibu ili kuendelea kuimarisha amani na utulivu katika kipindi chote cha uchaguzi. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.
Kiongozi bora hutimiza majukumu yake, mwananchi bora ushiriki vyema hasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Nikiripoti kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, mimi ni Harriet Meshi wa Kikora FMTZ.